Hata nikigrow up hizo vitu za Safari Rally zilikuwa tu a big thing.
Yeah.
Kina ni Patrick Njiru, Ian Duncan,
Because hiyo time zilikuwa zinapita Nairobi.
Yeah.
I don't think sahi ni huko tu Naivasha.
yeah, you know.
Yeah.
But hiyo time si ilikuwa tunaenda Thika Road na zilikuwa zinapitanga hapo hivyo. And then kulikuwa na place ya hawa sema mechanic.
Yeah.
Raya fulani zilikuwa zinakama hapo and then ndai inakuja inasimama. Walikuwa wanatupatia show poa.
Yeah.
Raya zinakuja zinafungua tire zinaweka hapo, sisi tunasherehekea. Patrick Njiru, kuna raya ilikuwa inaitwa Patrick Njiru you guy.
Yeah, naikumbuka.
Yeah.
Hiyo tu ndio tulikuwa tunajua you guy.
Yeah.
Hiyo hakuna raya ingine tulikuwa tunajua. Ni hiyo tu.
Yeah.
So ni kitu poa sana because hiyo time.
Ian Duncan alikuwa vile Ira mention apart from Ian Duncan kulikuwa na ni yeah, Joginda alikuwa before kitambo.
Joginda. Joginda ilikuwa zile enzi za mother, I think.
Yeah. Kulikuwa na ni Yannicken ama something Ken. Kulikuwa na driver fulani hapo. Joginda hata nishaiambia Garaya jo story ya Joginda. I think nilipatia na hii story tukiwa na Zack. Vile saa tukiwa watoi, kwa saa si tukiwa watoi, Joginda alikuwa sha retire. So unapata zile saa si nyinyi kwa watoi like mko like 6-7 years old. Tapata raya jo inaambia jo, buda jo, siku za Joginda. Kuna siku Joginda ameishia jo steering ikavunjika, jo akachukua kijiti akaweka hapo kwa you guy. Yeah, acha.
Aka stick around, eh?
Yeah.
You guys, hizo uongo jo zilikuwa zimezidi.
Yeah, he's stuck. Unazikumbuka?
Yeah.
You guys, tulikuwa tunaambiwa Patrick Njiru ati kuna time tire imepasuka. Ati anaenda kumaliza finish. Ati ila yeye co-driver ikatoka je ikaanza kuchange tire. You guy, hiyo raia na tuenjoy inaitwa Ibra.
Gari ki.
So tumekaa uko sure tire unasema nini? Unajua Patrick Njiru tunanyamaza you guy.
Yeah. Gari ina cheza.
Tukaambiwa vile raia ilibadilishaga tire ndai ikienda kumalizia.
Yeah, baadaye. Alafu kitu what I loved about teenage nini yetu, ama nini childhood yetu, there was something left for imagination. Siku hizi kila kitu unaona, hakuna hata kungandafuta tukiwatch futa kitambo, hatari kwenye mlango, unawatch live jo, hakuna kitu jo, na hakuna yeah.
Naona, Yeah, hatari gani? Huyu player wetu hata si dangerous.
Unashindwa hizi ni gani jo. So you guy vile uliona the president akiwa on the passenger side.
Nilicheki you guy, hii ilikuwa risky. Hiyo ni risky move you guy.
Yeah.
Hiyo ni risky move because unajua sisi wote ni humans. Na mtu tu yoyote ukiwa kwa ndae, hata kama si safo, ikispeed, ikipita so unapata raya zimenyamaziana.
Yeah.
Raya zipigi story kwa basi. Basi za kwenda ocha.
Yeah.
Ikipita so hiyo unapata story zimekanyagiwa.
Ukipita tu Salgavua.
So niko sure pia Ruto akiwa hapo ndani kalipita so some things zikaanza kuhappen.
The president.
Vitu kama kushuta you guy. Mpaka dereva ako, hey, Mr. President, you can't do that. Raia punguza, punguza mbio kidogo. Unajua Rai, unajua ikishuta hapo ndani, there's no way ya kutoka. So kuna kuwa na clouds ndani ya ndani.
Inakuwa misty.
Inakuwa miss. Sijui kama hizi gari zinakuwa na AC.
Yeah, yenye hapo sijui.
Because hiyo kitu ku clean up, kuna vile madere wa mathri waga wana clean up kienyeji.
Yeah, ile.
Anachukua tu nini towel kiraya. Lakini mtu wa safu unajua hawezi do hivyo sababu ya speed.
Yeah.
So Ruto akanyamba hapo alafu miss itokee. Niko sure juu accident inaweza tokea. Makarao huko hivyo wanaweza kuwa wanaleta noma.
Yeah.
Juu unajua kuna ule security amesimamia nani, Ruto.
Yeah,
Niko sure kalinuka. Niko sure hiyo gari ilifuatwa kabisa either na mahonda ama na hizi magari zingine za makarao.
Yeah, because just in case anything happens.
Just in case. Enda banti, enda banti wewe. Ameongeza watu wetu wewe namna gani wewe? Because unajua wanaihunt kama mwizi you guy. Hiyo Raili. Niko sure alihuntiwa vibaya sana. So, juu ni risky.
Yeah. Alafu unajuaga hizo raya za security utapata zinajua kudrive at very high speeds pia. Unajua si safari rally drivers, but hizo ndio the only people wanaweza keep up. At least kutry kum keep safe. Yeah.
Niko sure ma Range Rover zilikuwa.
Yeah.
Ama hizi magari zingine, Outback.
Hizo mabenz zao za nini?
Yeah, ma Benz, yeah.
Yeah.
Walimfuata kumfuata kiraya.
Yeah.
Ama ajinyore hiyo guy. Unajua akijinyorea hawezi toka kwa hiyo gari.
Press conference zinaisha. Hawezi toka kwa hiyo ndaye. Hawezi kubali atoke.
Yeah.
Wanaweza tulisema hataki miti hapa, miti hapa wewe. Wanampitisha nyuma. Pita Ruto pande hii. Pita na upande watu asione mkocho. Miti atoka. Yeye amejinyorea na inama kiraya because unajua mkojo itaonekana tu.
Yeah.
Na raya za media unaweza pata mtu anachoma tu.
Mm.
Bwana Rais, tunaona ni kama umeenda haja ndogo. Unajua raya za media zinaweza muuliza tu.
Mm.
Yeah, how was the ride? Yeah. 'Cause unakumbuka kubonga juu ya kunyora, kuna hii time, I don't know how true this was, but Salva Kiir.
Mhm.
Kuna time kulikuwa na photo ilitokea sijui Salva Kiir alikuwa amejinyorea jo. Alafu baadaye ikakuwa jo, zile raya zote zilirelease hiyo information.
Mm. Mm.
Zilikuwa released to the afterlife, you get.
Mm.
I don't know how true the story was, lakini.
Oh.
Oh.
Yeah, nakumbuka hiyo story.
Ya Salva.
Mm.
Yeah.
Yeah, juu hiyo time hata I think tulikuwa tumepause kidogo.
Salva Kiir, yeah.
Kuna vile tulikuwa tumuenjoy, but the rate at which raia zilikuwa zinaenda zinatembea without notice,
Yeah. Yeah. Yeah.
Raya zilikuwa zinaenda kweli.
tukaona wacha tu kwanza tuchoree.
Yeah, jo.
Eh.
'Cause unajua watajua hiyo photo ni ya nani.
Mm, mm,
Wewe ndio ulitake hiyo photo, 'cause unajua ni ile like kuna raya, unajua hata hii story tunabonga saizi tunaweza joke juu ya Ruto 'cause hii ni Kenya.
mm.
You guy, country kama Uganda, hata ukiamka tu hivi uimagine jo Museveni amenyamba, you guy, hiyo ni treason. Unajua hivyo? Ama ukae hivi jo fikiria jo Kagame amejikojolea, you guy.
Eh. Mm, mm.
Kuna hizo country.
Kwa hivyo tu enjoy freedom vile tunaambiwaga. Unajua tunasikiaga tukiambiwa na hawa politician, enjoy ni matunda ya uhuru, si tunaona ni joke.
Kuna raya zilifinywa hii Nairobi ndio tupate hii freedom ya kuongea.
Eh?
Kuna raya zilifinywa. Kuja hapa.
Zile zako, eh? Za twerk.
Kitu hakuna kenda.
Eh?
Cheza.
Eh. Kwa hivyo kuna makarau waga wanatembea na hiyo CV.
Mm,
Walifinya raya.
Kuna raya za.
Eh?
Alafu saizi utapata wako ma 70, ma 80. Kwa sababu wale wasi walikuwa ma youth man time ya nani?
Ah.
Time ya Mseka Raila akifinywa.
Ah.
Saizi wako ma 70 na yeye. Unajua hivyo?
mm,
Ah.
Hizo raya. Alafu sasa utapata wale walikuwa older kumshinda wako ma 80.
mm,
But raya iko hapo nilitandika nani inaitwa?
Eh?
Tandika Matiba kofi mpaka akapata stroke. Unajua kuna hizo raya jo.
mm. Yeah.
So hizo raya niko sure hata zikisikia tukiongea zinashindwa.
Mm,
Yaani mnaongea kuhusu rais.
Juu
Yeah, jo.
mm, mm.
niko sure wanashtuka sana. Juu kwa ulitocha mtu kama Raila.
Yeah.
Niko sure hiyo raya kaa hiyo huko kwao mahali anakuwa Kapsabet, labda hata ako na kahaiwe kake.
Yeah.
Huyu mtu mimi ndio nilikuwa naye sana, Ruto hawezi. Raila imelewa inatembea kwa barabara.
Yeah.
Raila aliletwa mbele yangu pale Nyayo, wote niwaambie, Ruto aniite kwa hiyo security.
Yeah.
Lazima kuna raia inajichocha hivyo huko Ocha.
Mm.
Because kama Raila alifinywa hapo hivi nai, lazima kuna raia zilikuwa makarao hiyo time. Ma OCS.
Yeah. Yeah, raiko zinafinywa. Akina nani jo? Kwa hiyo mwere jo. Wewe chiki mpaka ulikuwa unafinywa. You go unafinywa design nyingine, by the time unafika embassy, ya visa ni haraka. Hata you get hata unid kusema kiona angalia tu dent zako zote wako like